Kalemani, jiandae Mheshimiwa Kigwangalla, jiandae Mheshimiwa Tarimo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza naunga mkono hoja na bajeti kwa asilimia zote. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe shukurani nyingi sana kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kumchagua na kumpitisha mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais. Hongereni Chama cha Mapinduzi, tumefanya kazi kubwa na tumefanya mapema bila kuchelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa, kwa kuaminika kupitia chama chetu kupeperusha tena bendera mwaka huu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namtakia kila laheri na mafanikio makubwa kwenye harakati hizo. Lakini chukua nafasi hii kumpongeza Comrade Balozi Nchimbi kwa kuaminika na chama chetu kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais. Tumpigie makofi sana, tunatakia kila laheri. Amefanya kazi kubwa kwenye utendaji wa chama. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajadili bajeti kubwa ya trilioni 57 hivi. Na mimi nimepitia majarada ya wasilishaji wa bajeti zote, nimepitia kwenye mtandao pia bajeti za nchi za Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, ukipitia bajeti yetu utaona bajeti yetu kwa nchi za Afrika Mashariki inaongoza kwa ukubwa, lakini inaongoza kwa na reflection nzuri za bajeti ya wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa na Spika na waheshimiwa wabunge, kwanza sisi wenyewe tujipongeze kwa kupitisha bajeti hii kubwa nono inayokwenda kutatua kero za Watanzania wa kawaida. Mheshimiwa na Spika, sababu za kupongeza na kuunga mkono ni kama zifuatazo. Kwanza, kwa utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amevunja rekodi kwa utekelezaji wa miradi kabambe na ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi almaarufu daraja la Magufuli. Mheshimiwa na Spika na waheshimiwa wabunge, alieleza Mheshimiwa Waziri, naye nampongeza sana Mheshimiwa Mbarawa pamoja na naibu wake na watendaji. Daraja hili limesemwa ni refu ambalo ni kilomita 3.2 hivi. Lakini sio urefu tu, ni zuri. Mimi nimepita kule juzi, zuri na ni imara. Daraja hili Mheshimiwa na Spika na waheshimiwa wabunge, litarahisisha sana shughuli za kiuchumi kwa Watanzania na hasa wa kanda ya Ziwa. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana wananchi kutoka Mwanza kuvuka kwenda Kagera na kutoka Geita na maeneo mengine kwenda Mara. Lakini leo wananchi wanapita kirahisi sana. Na bahati nzuri sana hata Wakenya waliokuwa wanakwama wanakwenda kupita kufanya biashara zao kwenda Mwanza na maeneo mengine mpaka Kagera mpaka DRC kwa urahisi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kulikamilisha jengo la mini daraja hili la Kigongo Busisi. Na mimi nataka niungane na wananchi wengine kwa kumpongeza. Jana nilipita kule, nilipita na akina mama tunafuatana pale. Wamebeba michicha wanauza, wakawa wanasema kwani tusiruhusiwe kuuzia kwenye daraja hili hili kwa sababu ni zuri. Unaweza ukaona mafanikio ya mapema sana. Na wengine wanasema kwetu sisi tunatembea hata kwa miguu bila kiatu wakati mwingine. Sema sisi turuhusiwe hata kwa tunajisugulia hapa kwa sababu ni zuri sana. Unaweza ukaona mafanikio ya haraka haraka. Kwa Mheshimiwa na Spika, ukamilishaji wa daraja la Kigongo Busisi linakwenda kufungua fursa za kiuchumi. Nirudie tena kumpongeza Mheshimiwa Rais na tumuunge mkono sana. Lakini kesho kutwa analizindua Mheshimiwa Rais kwa ukamilika. Na nitumie nafasi hii kama mbunge wa kawaida kualika wananchi wenye uwezo wa kufika pale wafike washuhudie uzuri wa daraja hili na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa SGR. Mradi huu ni mkubwa sana. Nikupongeze Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, kwa utoaji wa fedha. Ujenzi wa mradi wa reli ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma umeshakamilika na mafanikio yake tumeambiwa. Na mimi nimesafiri mara mbili mara tatu na nafahamu wananchi wengi watasafiri zaidi, lakini mpaka sasa limeshaleta mafanikio makubwa. Nilikuwa napitia taarifa za Mheshimiwa Waziri kwamba zaidi ya watu milioni 2 wameshasafiri kwa sasa, na hapo ni umbali mfupi tu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Lakini nafahamu Mheshimiwa Rais na serikali inaendelea kujenga Pia mradi huu hivi karibuni watakamilisha kujenga tena Makutopora kuelekea Tabora kama kilomita 368 hivi, na hiyo ni juhudi kubwa ya Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha ili pia SGR ijengwe mpaka ukanda ule, lakini utajengwa kutoka Tabora mpaka Kigoma kilomita 506 hivi, ni parefu kweli kweli, sio mchezo. Itajengwa kutoka Tabora mpaka Mwanza kilomita 341. Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, bajeti hii ikishapita maana yake nini? Maana yake ni kwamba SGR inakwenda kukamilika kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na itajengwa kutoka Mwanza mpaka Isaka kilomita 165, na itakwenda kutoka Tabora mpaka Uvinza, Uvinza mpaka Msongati Burundi. Naomba tupigie makofi sana bajeti hii. Itakuwa na manufaa makubwa sana kwa Watanzania na wananchi wengine na mpaka nchi za jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa sasa hakuna uzembe wa kuyasemea mazuri ambayo serikali imeyafanya. Na mimi nawashukuru wananchi, nawashukuru waheshimiwa wabunge. Bajeti hii ni ya wananchi. Maana yake tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kujileta bajeti hii, lakini tujipongeze wabunge kwa kuipitisha, kwa sababu tukishapita na tunakwenda kuvuka wabunge wengi humu, tunakwenda kuisimamia sisi wenyewe. Kwa hiyo ni matarajio yetu Mheshimiwa Naibu Spika kwamba bajeti hii ambayo ni ya wananchi itakuwa mkombozi mkubwa sana kwa maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa SGR ambao unaendelea sasa na mafanikio yake na bado katika hatua ya awali kabisa, nina matumaini makubwa kwamba utakapokamilika mradi huu ambao pia kuna ujenzi wa kutoka Tabora kwenda Kaliua mpaka Mtwara Mbamba Bay. Kwa hiyo nchi yetu itakuwa imeungana katika network ya usafirishaji wa abiria na mizigo kwa haraka sana. Sasa hivi nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais ameshaleta mabehewa 89 ya abiria. Hata makofi wananchi hatupigi kwa nini? 89 abiria. Lakini mabehewa mengine 1430 ya mizigo yanakwenda kutua Tanzania. Ni jambo la heri sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri na wote walioshiriki katika ujenzi na matayarisho ya mradi huu kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ujenzi wa SGR, lakini ninafahamu kwamba uwepo wa umeme wa uhakika ni matarajio makubwa kwamba SGR itafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mpaka sasa kwa nchi ambazo zimejenga mtandao mrefu wa SGR ya aina yetu kwa sasa kwa nchi za Afrika Mashariki ni Tanzania peke yake. Ni jambo la kujipongeza sana. Wenzetu wa Kenya wana umbali wa kilomita 780 tu, ambao ndio walikuwa wametangulia kabla yetu. Kwa hiyo tujipongeze sana Watanzania, tumevunja rekodi na Mama Samia amevunja rekodi kwa kujenga mtandao mrefu wa reli aina ya SGR. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, umeme ni usalama. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuendeleza na kukamilisha ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge, mradi huu wengi wameeleza na mimi narejelea kidogo tu. Umetuzalishia umeme wa megawati 2115. Lakini umeme huu unachangia kwa kiwango kikubwa sana kukuza uchumi wetu. Kabla ya uwepo wa umeme huu tulikuwa na takriban megawati 2000. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Umeme Mheshimiwa Doto Biteko alileta taarifa yake humu. Nampongeza sana pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kazi nzuri na usimamizi mzuri wa mradi huu. Mradi huu sasa umekamilika. Lakini yako mambo ya kujipongeza kama Watanzania kwa kukamilisha mradi huu. Jambo la kwanza, tumeujenga mradi huu kwa kutumia rasilimali yetu wenyewe, rasilimali ya maji yetu wenyewe. La pili, kutumia fedha zetu wenyewe. La tatu, kutumia wataalamu wetu wenyewe. Lakini ya nne, tunakwenda kuusafirisha sisi wenyewe, tunakwenda kuutumia sisi wenyewe, na tunakwenda kuutumia kama ulinzi na usalama sisi wenyewe. Hapa ningeweza kusema CCM ila kwa sababu ni mchana niache tu. Ni kazi kubwa imefanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa Mwalimu Nyerere ambao ni megawati 2115 unatufanya Watanzania leo kuongoza kwa kuwa na umeme mwingi kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Kabla ya umeme huu, Kenya walikuwa wanaongoza kwa kuwa na megawati 2722. Leo hii sisi tuna umeme wa megawati 4031. Wenzetu Uganda walikuwa na megawati 1722, tumewapita. Rwanda wana megawati 230. Burundi wana megawati 89. Hata makofi hatupigiani ndugu zangu, huo ndio kweli. Kazi kubwa imefanyika. Sasa maana yake nini? Kwa taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati ya juzi ni kwamba mahitaji yetu ya umeme kwa sasa hivi Ni takriban megawati 2000. Sasa swali la kujiuliza, hizi megawati 2030 zilizobaki tunazitumiaje? Maana yake zinakwenda kuingiza pesa za kigeni. Tunaweza tukawauzia sisi majirani zetu bila sisi kuteteleka. Zambia wana upungufu wa megawati 82, tutawauzia. Malawi wana upungufu wa megawati 89, tutawauzia. Rwanda wana upungufu wa megawati 42, tutawauzia. Kenya wana upungufu wa megawati 1700, tutawauzia. Naomba tujipigie makofi wabunge kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Na hii bajeti kwa sababu ni yetu wabunge, ni matarajio yetu kwamba mafanikio yote yaliyoletwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na nguvu za wabunge ni reflection ya kuunga mkono kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na uwepo wa umeme huu, lakini kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na ujenzi huu wa umeme ni kama zifuatazo. Moja, amejenga miundombinu ya kusafirisha huo umeme mkubwa wa kilovoti 400. Naomba tuelewane wa Tanzania. Kilovoti 400 maana yake ni umeme mkubwa sana wa kujenga viwanda. Na huu umeme umeshasafirishwa kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere kilomita 160 kwenda Chalinze. Na umeshaanza kusafiri kutoka Chalinze kuja Dodoma, Morogoro. Na unatoka Iringa kwenda Mbeya, kwenda Tunduma, kwenda Sumbawanga kilomita 620. Hata makofi hatuwezi kupiga ndugu zangu. Huo ndio kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kafanya kazi kubwa. Na umeme huo huo unasafiri kutoka Kigoma mpaka kutoka Mpanda mpaka Kigoma. Na umeshajenga sasa hivi kutoka Kigoma mpaka Nyakanazi kilomita 280, kilovoti 400, umeme mkubwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan umevunja rekodi. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Amefanya kazi kubwa sana. Lakini umeme huu huu tumeshajenga umbali wa kilomita 414 kutoka Singida kupita Remguru kwenda Namanga mpaka Kenya, na umeshakamilika. Waheshimiwa wabunge, katika swala la umeme nimesema umeme ni usalama. Kazi ambazo zimefanyika ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama pamoja na kusambaza umeme na kuwapelekea wananchi, lakini pia ni kichocheo cha kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama. Mheshimiwa Naibu Spika, umeme huu, na mimi nashukuru sana kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri nimeona kwamba asilimia 67.4 ni umeme wa maji. Ameeleza Mheshimiwa Kakunda sasa hivi kwamba tulichelewa kidogo, lakini kuchelewa kulikuwa na manufaa kwa sababu umekuja wakati tunaohitaji. Umeme huu maana yake nini? Ukiwa na umeme wa maji, maana yake una umeme unaotabirika, wa uhakika, ambao pia ni wa kutosheleza na wa gharama nafuu. Kwa hiyo Watanzania wanakwenda kunufaika na uwepo wa umeme huu kwa kuwa na gharama nafuu, hasa utakapokamilika kwa 100%. Kuwepo kwa umeme wa maji maana yake kwanza, gharama za kuujenga wenyewe ni kwa uniti moja ni shilingi 36 tu. Kwa hiyo sehemu kubwa inakwenda kwa wananchi. Nitoe sana shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwa na uhakika wa umeme wa kutosha unaotabirika wa gharama nafuu. Maana yake nini? Na dhamira ya Mheshimiwa Rais ukimtazama usoni ni kwamba umeme huu utakwenda kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kaya kwa kaya na nyumba kwa nyumba. Na hayo ndio matarajio makubwa ya Watanzania. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu kwa kukamilisha mradi huu. Tuliusubiri kwa hamu sana. Na mimi niseme kwa sababu niliwahi kusimamapo kidogo, umeme huu ni muhimu sana kwa Watanzania. Niwaombe tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuhakikisha wananchi wanapata umeme kwa nchi nzima, na hasa kuhakikisha kwamba miundombinu iliyojengwa inalindwa na kuimarishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, kupeleka umeme vijijini. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amevunja rekodi kuwa rais wa kwanza kwa Afrika Mashariki na inawezekana hata kwa dunia nzima kwa kupeleka umeme katika vijiji vyote ndani ya muda mfupi. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi inayofanyika sasa hivi ni usambazaji tu, na kazi ambayo inaweza kawa endelevu kufanywa na shirika letu la TANESCO. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa na Mwenyekiti, niseme tu kwamba bajeti hii ya trilioni 57 ambayo ni bajeti ya wananchi, ambayo inaelekezwa kwa wananchi wa kawaida, inakwenda kuonesha umuhimu wake kwa sababu inakwenda kujibu kero za Watanzania wa kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi sasa niombepo kidogo. Katika bajeti hii Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kwanza nakupongeza kwa kutoa fedha. Katika mawaziri waliotoa fedha kwa wakati kwa miradi mikubwa mikubwa, na wewe umevunja rekodi Mheshimiwa Mwigulu. Wewe nakufahamu, Watu wanaweza wakazungumza mengine, lakini kwenye kutoa fedha kaka yangu umevunja rekodi, hongera sana. Sasa nikuombe ukatoe hela za ujenzi wa barabara ya kilomita 51 ya kutoka Nyamirembe huko Chato, na wanachato wanakusikia hapa Mheshimiwa Mwigulu, huko Chato kilomita 51.01 kwa kiwango cha lami, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela bilioni 129, bilioni 129 zimetolewa. Ametoa bilioni 5, ujenzi wa kilomita 1 umeanza. Sasa toa hela ujenzi wa barabara kilomita 51.01 ya kutoka Nyamirembe kupita Kazunguti kupita Karebezo kupita Nyamirembe kwenda Nyambiti mpaka Ilamichere ikapita mpaka huko inaizunguka iende Nyambogo, ili lami wananchi wa maeneo nao waweze kufaidika kwa haraka sana. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.